Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 7 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ambao tayari wameshapewa mkono wa kwaheri kuelekea katika dirisha dogo la usajili. Basi wachezaji hawa watakwenda kutafuta timu, wengine wanakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe tumeweza kuishuhudia Yanga kwa sasa inashiriki michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF na tayari wameshacheza mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kikosi hiko tunaona kuna baadhi ya wachezaji hawana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa maana kwamba hawapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo katika dirisha dogo la usajili kuna baadhi yao watakwenda kutolewa kwa mkopo, huku wengine wakienda kuvunjiwa mikataba kwa kushindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile ambacho Yanga walikuwa wakikitarajia kutoka kwao. Tukienda kuanzia kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nabi, tayari ameshakabidhi faili lake na wachezaji ambao anaona kwa upande mwingine hajaridhishwa na viwango vyao. Kwa hiyo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji hao 7 ambao katika dirisha dogo la usajili kuna baadhi yao watakwenda kutolewa kwa mkopo, wengine wanakwenda kumaliza mikataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, basi golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga Sports Club Eric Johora. Eric Johora ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine alijiunga na Yanga katika msimu wa mwaka 2021 2022 na matarajio yake yalikuwa ni kupata nafasi ya kucheza kunako kikosi hiko, lakini karata kwake imekwenda ndivyo sivyo. Mpaka sasa tunavyoongea hajapata nafasi ya kucheza mchezo wowote ule wa ligi kuu Tanzania bara. Na uongozi wa Yanga katika dirisha dogo la usajili basi wamepanga kumuuza golikipa huyo, alafu watakwenda kumchukua golikipa kutoka timu B, atakuja kuwa golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa pili ambaye Yanga wamempa mkono wa kwaheri na dirisha dogo atakwenda kuondoka ni fullback namba 3 David Bryson. David Bryson ni mchezaji ambaye hapati nafasi ya kudumu katika kikosi cha Yanga. Ukiangalia Yanga katika ubavu wa kushoto anacheza Kibwana Shomari, akitoka Kibwana anaingia Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo hii imekuwa ni ngumu kupata nafasi kwa mchezaji anaofahamika kwa jina David Bryson, na Yanga tayari wameshampa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo dirisha dogo mchezaji huyu atakwenda kutafuta timu ya kwenda kucheza. Lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga wanamfikiria huenda wakamvunjia mkataba katika dirisha dogo la usajili kwa pendekezo la kocha Nabi ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto kutokana na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na mchezaji huyu, baadhi ya mashabiki wameomba iachie timu kwa sababu anacheza chini ya kiwango, na mara baada ya kuongeza mkataba watu wengi wanadai kwamba mara baada ya kuboreshwa mshahara basi mchezaji huyu amejibweteka na ajitumi kama alivyokuwa akijituma mwanzo. Kwa hiyo Yanga naye pia kwa sasa wako mezani kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo watakwenda kuterminate mkataba na mchezaji huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini mchezaji mwingine ni Yusuf Asmani. Yusuf Asmani ni mshambuliaji, lakini mpaka sasa tunaongea hajapata nafasi ya kucheza, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu katika dirisha dogo atakwenda kutolewa kwa mkopo katika moja ya klabu kubwa nchini Tanzania, kwa sababu ni mchezaji ambaye Yanga wenyewe wanamuita ni mchezaji wa nyumbani. Kwa hiyo dirisha dogo Yanga watamtoa kwa mkopo ili akapate nafasi ya kucheza zaidi katika timu ambayo atakwenda kujiunga nayo. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacouba Songne. Yacouba Songne ni mchezaji wa Yanga Sports Club ambaye alimaliza mkataba, lakini Yanga wameweza kumwongezea mkataba mchezaji huyu katika dirisha hili kubwa, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Yacouba Songne katika dirisha dogo atakwenda kujiunga na matajiri wanaochimba dhahabu kutokea mkoani Mwanza, hapa tukienda kuongelea Geita Gold. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Yacouba Songne katika dirisha dogo ataondoka katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kutafuta match fitness na kikosi Cha Geita Gold. Lakini mchezaji mwingine ni Gael Bigirimana. Gael Bigirimana ni kiungo wa kwata na shoka ambaye matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kumnyang'anya nafasi Khalid Aucho katika kikosi cha Yanga Sports Club, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Mchezaji huyu tunaona Yanga Sports Club kwa sasa inavyosemekana walimpa mkataba wa miezi 6 mchezaji huyu wakati anajiunga na Young Africa, lakini kwa upande mwingine kiwango chake kimeshindwa kuonekana. Kwa hiyo katika dirisha dogo anakwenda kumaliza mkataba na mchezaji huyu unapoambiwa ataondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa mwisho, mchezaji wa saba ni Heritier Ebeneza Makambo. Heritier Ebeneza Makambo ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ni mshambuliaji ambaye hapati nafasi ya kudumu katika kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na uwepo wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo katika dirisha dogo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameuambia uongozi wa Yanga anataka kwenda kujiunga na klabu ya soka ya AS Vita ya nchini kwao Kongo ambayo inahitaji sana huduma yake mchezaji huyu Heritier Ebeneza Makambo. Nenda eneo la comment kwa upande wako kwa orodha hii ya wachezaji saba, je, ni mchezaji gani kuondoka kwake katika dirisha dogo kutakuuma sana? Nenda eneo la comment kwa sababu wachezaji ni Eric Jora, David Bryson, Bakari Mwamnyeto, Yusuf Athman, Heritier Ebeneza Makambo, Yacouba Songne na Gael Bigirimana. Nenda eneo la comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.